Luka. Good News Luka 23 mstari wake wa 52, tuanzie 2 ama
Unaweka sauti.
Haya inasema hivi: He went into the presence of the Pilato and asked for the body of Jesus. Si unasikia hiyo kizungu ni rahisi. Then he took the body down, wrapped it in the linen sheet and placed it into the tomb which had been dug out of the solid rock and which had never been used. Aya, 54. It was Friday. It was Friday and the Sabbath was about to begin. Mpaka hapo tumeelewa? Aya, 55. And the women who had followed Jesus from the Galilee went into the Joseph and saw the tomb and how Jesus' body was placed in. 56. Then they went back home and prepared the spices and the perfume for the body. On the Sabbath they rested as the law commanded. Yani venye sheria ilikuwa inafanya nini?
Sheria ilikuwa inasema siku ya Sabato ni Saturday.
Waabudu.
Waabudu Saturday.
Kwa katika hiyo siku,
Katika hizo masi
Na ni sheria ya Mungu.
hiyo ni sheria ya Mungu ambayo walifanya nini? Walienda wakastarehe
Hizo na sasa ni zile sheria zilikuwa za Musa.
penye sheria Penye sheria hapana, hiyo ni ya Mungu.
Musa alikuwa
Hiyo ni Mungu alipeana sheria zake 10.
Kuna sheria za Mungu na kuna sheria za nini za Musa.
Lakini sheria za Mungu ni 10 ambazo alisema sijakuja kutoa sheria,
Ni zile alipatia hizo ni zile alipatia Moses.
Ten Commandments. Haya,
na zile alisema sitakuja kutoa sheria, nimekuja kutimiza. Alisema hivyo Mathayo 5:17, sijakuja kutoa sheria. Alisema vitu zote za dunia zitaisha, lakini neno la Mungu halitafanya nini?
Neno langu
Halitatolewa. Haya, hapo tumeona ni Friday alikufa, Sabato ilipoingia. Sasa tunataka
Hapo inaonyesha Friday.
Haya, turudi Mathayo 28, atuambie sasa ni siku gani? 28 mstari wake wa kwanza. 28 mstari wake wa kwanza. Haya, inasema hivi.
Mathayo 28
Mathayo 28 mstari wake wa kwanza. Si tunatafuta siku tujue siku gani sasa. Tushaona siku amekufa ni Friday. Haya, fika hapo ndio tusome.
28.
28 mstari wa kwanza. Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma ni gani? Unaona kulingana na maandiko.
Siku ya kwanza.
Sabato si Friday ya masaa siku. Sabato wamepumzika venye ilikuwa na imewekwa sheria. Sasa siku ya kwanza ya juma ilipopambazuka, Mariamu Magdalene na Mary yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Si already waliona kaburi walikuwa wapi? Sasa ya pili inatuambia walienda kufanya nini? Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalifiringisa lile jiwe akalikalia. Akalikakalia. Unaona sasa? Ukisoma hivyo ukiteremka chini utaenda uteremke. But sasa tumeona ni siku ya kwanza ya juma ambao wameenda kuangalia lile kaburi. Haya, siku ya kwanza ya juma ni gani katika kisu ki nini? Hiyo tu Luka. It's the same message.
Siku ya kwanza si ni Sunday.
The same message. 1:1. Inasema aje?
Si ni Sunday.
Very early on Sunday, the morning, the women went to the tomb carrying the spices. They were prepared. This is the same message. 28 John ametuambia, Amini Mathayo ametuambia siku ya kwanza ya juma. Na huyu Luka naye kwa sababu hao ni watu walikuwa wanaandika kitu walikuwa wameona. Sasa ametuambia siku ya kwanza ni gani? Ni Sunday, ambao wameenda kuangalia mwili.
Angalia kaburi.
Hata pia ningependa msome Marko 15 42.
15
15.
Marko 15.
42. Jua ni vizuri tunajifunza. 15 42. Umefika? 42 inasema hivi. Hata ikiza kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio ndio siku ile ya kabla ya Sabato.
Unaona? Kwa hivyo kabla ya Sabato ni maandalio, na ndio tunasoma tunaona ni
Friday
Siku yenye Yesu alikufa. Yesu alikufa Friday. Hata Mkristo yoyote anajua Yesu alikufa Friday. Na ndio unaonaga ninaita Good Friday. Umeelewa? Ninaita Good Friday. Kwa hivyo hapo hivyo umejua Friday ndio Yesu alikufa. Hapa basi tumekubaliana hapo. Hapa tumekubaliana hapo. Sasa tuende kwa nini kwa
kidogo tu, kwa sababu tumekubaliana Friday ndiye alikufa na tumeona siku ya kwanza ya juma ni gani? Ni siku gani?
Siku ya kwanza ni saa.
Ya kwanza ya juma ni gani? Sasa kutoka siku ya kwanza uhesabu kutoka hapo mpaka siku ya saba utapata siku ambayo Mungu alipumzika, aliitakaza kitu ya kwanza, akaitenga na akaibariki. Yeye mwenyewe akafanya nini? Akastarehe. Sasa tunafuata mwenye alikuwa anaumba ile ya siku, kwa sababu yeye alisema ameacha kazi yake, amestarehe, na sisi tunafaa kufanya nini? Kufuata. Kwa sababu ulisema ni wakati wa kwanza ulisema sheria zote unazikubali, na kama tunazikubali na hakuna yeyote amekuja ameweka msalabani. Sasa tuulize Yesu, wewe kuna mahali ulifika ukabadilisha?
kwa hivyo ameshajua Sabato iko siku gani? Umeshajua?
Nimejua.
Umeshajua Jumamosi. Haya, tuendelee.
Haya, nataka tuulize Mungu, wewe ulibadilisha? Enda wa Zaburi 89. Nataka kusoma mafungo mbili ndio niache sasa uendelee ama tuulize maswali.
Zaburi
89 mstari wake wa 34. Nifika hapo 34.
34.
Haya, inasema hivi: mimi sitaliarifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Naelewa? Hapa amesema huyu ni Mungu anasema sitaliarifu agano langu wala sitabadilisha.
Yaani hata badilisha. Yaani najua Mungu sio kigeugeu. Na tukisema Mungu ni kigeugeu tunamtukana completely. Haya,
Haya, yangu ya mwisho ni hii, I think ni Hesabu 19. 23 19. Nifikie hapo. Hesabu iko ya tatu I think.
Sawa.
Ya tatu ama ya nne.
Kama sema
Hesabu 23 19 mstari wake wa 19. Unajua ukiwa kwa nyumba utaendelea kuenda ujifundize uone hao watu walikuwa wananidanganya hapa.
23.
23:19. Anasema hivi, mimi si mtu, huyo ni Mungu. Mungu si mtu asema uongo, mimi si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu achute. Ijapo asema atalitenda, iwapo amenena atalifikisha. Yaani tumeona hapa Mungu yeye si mwanadamu, akisema kitu achute tena ama aseme uongo, kwa sababu alipotoa sheria hakuna mahali tena atakuja aseme ile sheria nilitoa haikuwa mzuri, nimebadilisha. Mwanadamu ndiye atasema, for example, saa hizi ni kuahidi nitakupea simu, ifike mahali nione nikikupea simu itakufaidi, nitakubadilisha niseme sikupe. Lakini Mungu si hivyo. Mungu akisema anakubariki, hivyo anakubariki. Sasa kwa sababu umejua siku ya saba ni gani na siku ambayo tunafaa kufuata, sasa Mungu kutoka hapo anajua mtu wangu amejua siku ya kuabudu ni gani. Sasa ni vizuri tuenende kulingana na mapenzi ya Mungu, kwa sababu anasema si wote wanaoniita Bwana Bwana wataingia mbinguni, bali kama hawafanyi mapenzi yangu. Haya, uliza maswali alafu nize.
Kabla aulize maswali, wacha kwanza tumalizane kwanza na nini na hiyo Sabato. Hiyo nini kwanza wacha kwanza tumalizane na sheria. Kwanza nataka unipe Yohana, Yakobo I mean.
Yakobo wa pili, Yakobo wa pili mstari wa 10. Yakobo wa pili mbili, not wa pili.
2:10.
Yakobo.
Kwa sababu umeona Mungu ako na sheria 10. Kulingana na wewe unaweza iba,
Siwezi imba,
huwezi zini, ni kweli hizo tumeongelea hapo.
siwezi sing, siwezi ua.
Huwezi ua. Umefika?
Nimefika.
Soma.
Aya 10 inasema, maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote Ila ajikwae katika neno moja amekosa juu ya yote.
Mhm. Mhm. Hapo hivyo hiyo fungu umeielewa?
Nimeielewa.
Umeielewa aje?
Nimeielewa.
Mm.
Hufai, unafaa kushika amri zote.
Mhm.
Juu ukikosea moja zote umefungua.
Kosea moja. Okay, sawa.
Nimefunga.
Naona hii ya Sabato ni sheria ama sio sheria?
Sheria.
Kwa hivyo ukienda hizi zingine zote ukishika na ukose kushika Sabato, utahesabiwa umelitaja jina la Mungu bure, uko na Mungu mwingine, uko na naona hizo zote mahali hao watu wote wanapelekwa, pia utafanya nini?
Utapelekwa hiyo.
Utapelekwa hivyo kwa sababu ulikataa gani?
Ukikataa moja.
Ulikataa moja. Kwa hivyo ukikataa moja tu, ukikataa moja tu umekataa zote.
Umekataa zote.
Hebu nipe Mathayo 5. Ndio hata ni yenye alikuwa naijua, lakini wacha tuisome tu.
Mathayo
Ni vizuri tu tuisome juu ya watu wenye wanaangalia online.
5:17. Mathayo 5:17 inasema, msizani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati
17 hadi 8. Mhm.
au manabii.
Mhm.
La, si kuja kutangua bali kutimisha.
Mhm. Bali kutimiza. Mhm.
Kwa maana na amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote itatimia.
Mhm. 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 Unasikia? Hakuna hata fundisho hata moja.
Nukta ama yodi.
Hata fundisho hata moja, yani hata kadoti hivi kataondolewa katika Torati. Unaona watu wanasema tuko katika New Testament. Na umesikia tangu hadi dunia ifanye nini? Iishe. Torati itakuwa hapo na itakaa na itafundisha watu, kwa sababu Torati inafundisha nini? Yaani Biblia nzima kitu yote inafanya nini? Inatumika hata saa hii. Umeelewa? Na nitakuja kukuonesha aje. Haya, umeambiwa hakuna hata nini moja itafanya nini? Itapotea. Mpaka nini? Dunia ishe. Kwa hivyo yenye Yesu amesema na akasema sasa amekuja kuitia nguvu. Kitambo ilikuwaga ukishika mwanamke ulale na yeye ndio unahesabiwa nini?
Hesabiwa na
Unahesabiwa dhambi. Saa hii hata kuangalia hivi utamani tu kulala na yeye. Unahesabiwa umelala na yeye kwa sababu kungeonekana nafasi upate mahali ama upate mahali kwa giza mungelala naye.
yani.
Sasa hiyo inahesabiwa ushalala na yeye. Haya, tuendelee. Ningependa unipe nipe nini? Nipe Yohana wa kwanza 5:3.
Yohana wa kwanza 5:3.
Mhm.
Nawaambia sheria ya Mungu si mzito. 5:3 inasema, acha fike kidogo.
Mhm. Mhm.
Kwanza 5:3.
Mhm.
Inasema kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tusisike amri zake, wala amri zake si nzito.
Mhm. Mhm. Amri. Mhm. Unaona Mungu anasema huku ndiko
Kumpenda.
Kumpenda Mungu.
kumpenda. Kwa hivyo unaona upendo wa Mungu, wewe venye unaweza onesha Mungu unampenda, unaweza muonesha njia gani?
Tii sheria zake.
Kwa sababu hakuna kitu kingine unaweza mfanyia. Kwa kitu kingine unaweza fanyia Mungu? Hakuna. Kwa kitu yani Mungu ni wa ajabu sana. Yani sisi hakuna chochote tunaweza mfanyia. Ni kitu moja tu, kushika nini?
Kuna amri zake.
Amri. Sasa kama kitu kadogo kama hako anatushinda, hebu mwambie, yeye ni upendo gani anatupea chakula, anatuamsha, anatupa afya. Kakitu kadogo tu ndiye anahitaji kwetu, kakitu kadogo. Lakini watu wanakataa. Kakitu kadogo. Haya, na tumeona nini? Tumeona Mungu anasema ukijikwaa kwa moja umejikwaa kwa zote. Kwa hivyo sasa hebu nipe Zaburi.
Ngapi?
Zaburi 119
Mstari wake wa 5 wa 105 inasema 155.
mstari wake wa 155.
155 inasema mwalimu, inasema wokovu. Oh, waja fika 119 155
Wokovu, acha afike.
150, oh, 118.
119 119
Usikie uzito hapo ulioko.
119 105 155
Umeona huu kumpenda Mungu ni kushika.
119 155 inasema wokovu u mbali na wasio haki,
Ngojea kidogo. Na tuliona katika Ufunuo, hapa ndipo subira ya watakatifu hao wazishikao nini?
Sheria, amri za Mungu na ushuhuda.
Sheria. Haya. Kwa hivyo na hapo hivi nasema haya, kitu ingine katika nini tumeambiwa katika huku ndiko kumpenda Mungu katika nini Yohana moja, Yohana wa kwanza, si ndio? Huku ndiko kumpenda Mungu. Na tumeona hapa hivi nasema wokovu.
Huu mbali wokovu u mbali na wasio haki, kwa maana hawajajifunza amri zako.
Ehe. Hawajifunzi amri. Ama isemi
Hiyo inasema hivyo, hawajifunzi amri zako.
hawajifunzi nini? Hawajifunzi amri. Sasa unaona wokovu uko wapi? Sasa mtu mwenye anakataa amri, na tumeona ukikataa moja umekataa zote.
Kwa mbali.
Kwa ufupi, mtu mwenye amekataa ako na wokovu. Mtu mwenye amekataa amri moja hana wokovu.
Hana wokovu.
Wokovu ni nini?
Wokovu ni kutii sheria za Mungu.
Wokovu ni kutii sheria za Mungu. Haya, na wokovu inatusaidia na nini?
Wokovu unatusaidia na mambo mengi sana, sababu tunatarajia ule wokovu unatoka kwa Yesu.
Ehe, exactly. Wakati yenye atakuja, akuja tuokoe kwa hii shida.
Ndio maana tunafaa kukaa tukiwa watakatifu, watakatifu.
Ehe. Kwa hivyo that means wenye washiki amri ama wanashika zingine wanakataa zingine. Ukaona wenye wamekataa wanakubali zingine wanakataa zingine hawana amri na wokovu huu mbali. Kwa hivyo hawana wokovu wakati yenye Yesu atafanya nini?
Atarudi.
Atakuja. Nipe nini? Nipe Mhubiri 12:13.
12 na 13.
Tuone mtu aliumbwa kwa sababu gani? Sasa hivyo ndio nataka tujue. Tujue wewe uliumbwa kwa sababu gani? Unajua sababu yenye uliumbwa?
Mhubiri iko mbele ya Zaburi
Tujue sababu yenye
Tunaona kwa maandiko.
12:13. Hii ndiyo jumla ya mambo yote.
Umefika? Soma.
Hii ndiyo jumla ya mambo yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe usishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo Mungu,
Mtu
impasayo mtu. Sorry, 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 sorry.
sio Mungu. Asante, barikiwa mtumishi. Tumeona katika hiyo, katika Mhubiri tunaona kile mwenye mwanadamu ameumbwa kwa sababu yake ni kushika nini?
Kushika amri za Mungu.
Ni amri. Najua kama tungekuwa na time, tuna mafundisho mengi sana, na pia tungependa tusikie mafundisho yenye unaweza kuwa nayo. Najua shetani kile kilifanya apigane kwa sababu ukienda katika Isaia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Malaika na shetani na malaika walipigana, ni kweli? Haya, walipigania nini? Kwa sababu shetani alisema amri za Mungu ni ngumu. Akataka kuonyesha shetani, wewe umesema sheria ni ngumu na yeye ni malaika uko na nguvu. Nitaumba mtu mdhaifu, mdhaifu mwenye ameumbwa na nini? Na matope. Ndio ili approve sheria zangu sio nini?
Sio ngumu
Sheria zangu sio ngumu. Na ndio maana yake unaona tu sheria zenye amepeana ni 10 Commandment. Na 10 Commandment ndio zimeshikilia hii Biblia yote.
yote.
Bila 10 Commandment hata hiyo Biblia unafaa utupe. Bila 10 Commandment, na ukikataa moja imefanya nini? Umefanya nini? Kwa hivyo tumeona ambayo inampasa mwanaume, mwanadamu ni nini? Kushika, yani kenye kilifanya mwanadamu aumbwe. Yani hiyo tu ndio purpose yenye Mungu aliumbia mwanadamu. Kushika, na tukaona huku ndiko kumpenda Mungu. Nishike.
Shike amri.
Kwa hivyo mtu mwenye hana amri Mungu ampendi, na hiyo tu ndio ile njia tunaweza onyesha Mungu tunampenda, na hata tushinde tukifanya nini. Na ujue Mungu hawezi tena kubali nini? Uasi urudi wapi? Urudi mbinguni. Kwa hivyo ndio maanake amepeana hizi, ndio ili aoneshe shetani kuwa amri zake sio ngumu, na pia sisi tunapimwa na hizo nini? Amri.
Hizo amri.
Amri kuna mambo mengi, lakini pia utanipa Yohana 14:15. Usikie Yesu anasema aje.
Mkinipenda mtashika sheria zangu.
Kwa sababu Mungu anasema, wanasema the same. Na ujue Mungu na mwanawe wanaongea kitu the same. Baba amesema na mwana amefanya nini? Amesema. Kwa hivyo na Yesu amerithi vyote kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Mungu.
Kwa Baba yake ndio Mungu. Some, umefika hapo?
Nimefika 14
Yohana ngapi?
Yohana 4 14:15.
14. Mkinipenda mtashika amri zangu.
Haya. Kweli? Umefika? 14:15. Okay. Soma.
Mkinipenda mtashika amri zangu.
Yesu anasema mkinipenda. Wewe unampenda?
Nampenda.
Kwa hivyo utashika amri zote. Haya. Na yani ni upendo, yani ile tu kitu tunaweza onyesha Yesu tunampenda, hatuwezi mwambia kwa mdomo. Hatuwezi. Yeye anaangalia, je, hawa wananishika? Na ujue kuna ile kitu yenye Yesu ameshikilia sana na anaipenda. Eh? Hebu nipe Luka 6:5.
Luka 6:5. Mwalimu, ningependa unajua tusome ndio tupee mwenzetu akue ruhusa ya kuuliza swali.
Tutampea tu. Tutampea. Tutampea.
6.
Tukimaliza hiyo sasa ndio tunampea. Kwanza hata hiyo ni ya mwisho. Wacha ni
6. Luka 6
Luka 6 5 6 6 5
5 6.
6:5.
6 5.
Haya inasema, akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Akawaambia, umesikia? Bwana wa Sabato ni nani? Na ninakuja kukufunza kwa nini Yesu anaitwa Bwana wa Sabato.
Wa Sabato.
Sasa tuingie sasa kwa maswali. Umekubaliana na hiyo maneno yote tumefanya nini hapo?
Kubaliana nayo. Hii sasa tunaona hapa tumemalizia. Yesu ndio nini?
Bwana wa Sabato.
Bwana wa Sabato.
Bwana wa Sabato. Sasa kama yeye ni Bwana wa Sabato, ukimwabudu Sunday, unataka kusema hatasikia?
Oh, sasa hapo ndio nilikuwa nataka tukuje. Sasa uko na maswali kabla tukuje hiyo?
Hiyo ndio swali ameuliza la kwanza.
Hiyo ndio swali umekuja.
Hiyo swali ndio ile maandiko mingi sana hapa tumesoma. Tumesoma sana sana kwa sababu ya Sabato. Ndio maana na sasa ni vizuri sana. Tumemalizia Tumemalizia hapo.
Hapo. Kwa sababu hilo fundisho linakuaga nini? Linakuaga haya. Sasa nataka uangalie kamera yangu. Hii nini? Hii mti yangu ya kamera. Unaiona? Iko na miti ngapi? Iko na miti mingapi?
Ya kusimama ni tatu.
Iko na miti mitatu. Sasa nataka nikuelezee, nikufundishe siri ya misalaba mitatu. Yesu alisulubiwa na ndio hili sasa hapo sasa ndio utaelewa kwa nini Yesu anasema ndio Bwana wa Sabato. Nataka nikuelezee siri ya misalaba mitatu. Ni kweli? Yesu alisulubiwa, misalaba ambayo ilikuwa wakati yenye Yesu alisulubiwa ilikuwa mingapi?
Tatu.
Ilikuwa mitatu. Haya, kama ilikuwa mitatu, kulikuwa na mwizi?
Kulikuwa wezi wawili.
Sio wezi wawili. Kulikuwa na mwizi na mnyang'anyi. Kulikuwa na mwizi na mnyang'anyi.
Na mnyang'anyi.
Umeona kuna tofauti hapo? Mwizi na mnyang'anyi. Sasa nataka unipe Ezekieli. Tuende katika Ezekieli na kufundisha siri ya misalaba mitatu. Haya, kitu ya kwanza kabla sijaingia hapo kwa misalaba mitatu, wacha nikuulize. Kwanza soma hiyo. Kwanza soma hiyo.
Ezekieli.
Wacha afike.
Ezekieli iko mbele.
Kwa mbele.
Oh, ndio hiyo.
Na tulikubaliana kabisa Sabato ni siku ya nini? Siku ya Saturday.
Ya saba.
Na tukaona kumpenda Yesu ni kushika amri zake, na tukaona nini, lakini hapa mwisho imekuja akasema Yesu ndio Bwana wa nini?
Ni Sabato.
Wa Sabato. Okay, sawa, acha tuone sasa.
Ezekieli ngapi?
Ezekieli 13:8.
13:8. Haya inasema
Ezekieli 13:8.
Inasema, basi tazama Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu mmenena ubatili na kuona uongo, basi kwa sababu hiyo mimi ni juu yenu, asema.
Hiyo ni 13:8 kwenye unasoma.
Hiyo nimesema
Zekaria, sorry. Sorry, nashindwa mbona Zekaria. Zekaria.
Zakaria. Zakaria, Zakaria, Zakaria.
Zakaria.
Zekaria.
Zekaria 13:8. 13:8
Hapa ndio siri inakuwa imefungwa kubwa sana.
inasema hivi: hata ikawa ya kwamba katika nchi yote mafungo mawili yatakataliwa mbali nao watakatifu, asema Bwana, lakini fungo la tatu litabaki humo.
Kwanza kabla tuende kwa hiyo ndio tuelewe. Kwanza nipe nini Isaia 9:14 ili tuelewe tu, ndio turudi hapo sasa.
Isaia 9:14
15. 14 sorry.
9:15.
Hiyo kweli.
Haya,
Kama kuna fungu imenitoka ambayo inasema katika Israeli mafungu mawili yatakataliwa.
ndio hiyo inasema, kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli kichwa na mkia, kutu na nyanzi katika siku moja. Haya, 15.
Kuna nini? Kuna yenye inasema
Sikia 15. Mzee mwenye kuheshimiwa
sio hiyo. Sio hiyo, najua. Lakini hiyo fungu ni kama tuseme imenitoka. Lakini hapa hivi tunaona katika Israeli mafungu mawili yatafanya nini?
atakata.
Tunaweza tumia tu hiyo. Haya. Katika Israeli, na ukiendelea katika hiyo, hebu endelea. Hebu endelea. Lakini fungu la tatu, endelea.
Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa.
Nataka usome, hebu anzia nini? Mafungu mawili yatakataliwa, lakini fungu la tatu itabakia huko.
Hiyo Ezekieli ilikuwa ni Zekaria. Zekaria 13 mstari wake wa 8.
8, 13:8.
Naye inasema hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungo mawili yatakataliwa mbali, nao watakatifu, asema Bwana, lakini fungo la tatu litabaki humu.
Hata hiyo, hata mimi ndio nilikuwa najichanganya. Kumbe ni ile. Nilikuwa natafuta. Haya, tumeona mafungu mangapi yatakataliwa?
Wawili.
Mawili. Na ya tatu
Watatu ya samaki.
watabaki. Kwa hivyo kwa Israeli ni mafungu mangapi yako? Matatu. Ni kweli? Israeli ni nani? Ni watu wenye wanamwabudu Mungu wa kweli. Wa kweli. Kama anamwabudu Mungu wa kweli, kama anamwabudu Mungu wa kweli, saa hii watu wagani wanadai wanaomba Mungu aliye juu? Sio wenye wanaomba mifano. Ni watu wangapi, ni ibada ngapi zinafanyika zenye wanamuomba Mungu ya
Wale wanasema wanaomba Mungu
wenye wanasema wanaomba Mungu.
ni wengi.
Sio wengi, ni ibada ngapi? Ni tatu. Wenye wanadai wanaomba Mungu wa juu na wako na siku zao za kuabudu. Wachana na Buddha au wana usiku. Kuna Islam, kuna Sabbath wa Sabato, kuna Sunday.
Hao wanaomba.
Kuna wengine? Hakuna dunia mzima, si ni kweli? Na hapa hivi katika Israeli anasema mafungu matatu. Umeona kuna mafungu matatu. Kwa hivyo hawa hivi Waislamu si wanasema anamwabudu Mungu aliye juu. Wa Sabato wanasema anamwabudu Mungu aliye juu. Wa Sunday wanasema anamwabudu Mungu aliye. Kwa hivyo Waisraeli walikuwa wanaabudu Mungu aliye. Unaona tu sasa ikiongea Waisraeli sasa iongelewe Waisraeli watu wenye wako zama zile. Sasa ni Waisraeli wa sisi sasa. Unajua sisi pia ni Waisraeli ama ni hiyo?
Wale wanasema wanamwabudu.
Unajua hiyo sisi ni Waisraeli?
Unajua hiyo?
Sawa, kama unajua hiyo tuendelee. Sasa tunaambiwa mafungu mawili katika Israeli watafanya nini? Rudie hiyo verse tena. Ndio nini ile?
Hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungo mawili yatakataliwa mbali, nao watakatifu, asema Bwana, lakini fungo la tatu litabaki humo.
Okay, unaona mafungu mangapi? Mawili yatakataliwa na fungu la tatu
Itabaki.
itabaki humo. Nataka unitolee ile penseli na ile vazi ambayo imenitoka ambayo inasema nimenena nao kwa mifano.
Nimenena nao kwa mifano na nimeongeza maono.
Inakuwa ni gani?
I think ndio hiyo Isaya 12:12 ama ni Ezekieli 12:12 12
Hapa kweli. Wale watu walichukua picha sema nyinyi upande huko.
Sisi hatujakuwa huko.
Oh, si watu wa picha nyinyi.
Mwanaje nitafute?
Tafuta, nimenena nao, I think ni Isaya ama ni Ezekiel, I think imenitoka na mimi.
Sasa nitafute.
Nimenena nao kwa mifano. Hosea 12:10.
Hapa nimeiona hapa. Tumeiona pamoja.
Hosea.
Hosea
Hosea 12:10.
10.
Umefika hapo?
12.
12:10. Inasema tena nimenena nao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumizi wa manabii nimetumia mifano.
Unaona Mungu anasema anatumia nini? Mifano. Na tena ukienda katika wakati yenye alikuwa anasema nini, alikuwa anaulizwa mbona unaongea kwa mifano na wanafunzi wake. Akaambia nyinyi mmejaliwa kujua nini?
Siri za mbinguni,
Siri za mbinguni. Sasa hata hii nini wakati yenye alisulubiwa na akasulubiwa, kwa sababu kwa Biblia ukiangalia umeambiwa watu wenye alisulubiwa nao, mbona iweko kwa Biblia kama iko mahali? Umeona? Iko kitu kicho wapi? Pale. Na ndio maana anasema nyinyi mmejaliwa kujua nini?
siri za mbinguni.
Siri za mbinguni. Kwa hivyo watu wa Mungu wanajua siri za nini? Za mbinguni. Sasa ndio tunataka tujue hii siri ni aina gani. Tukaona katika Israeli kutakatwa nini?
Makundi mawili
Kwa hivyo zilikuwa makundi mangapi?
matatu.
Makundi matatu, si ni kweli? Kwa hivyo kuna makundi mawili yatakatwa iondolewe. Ni kweli? Sasa wacha tuangalie haya makundi matatu ni magani, kwa sababu tunataka kujua Yesu ni Bwana wa Sabato kivipi? Ni kweli? Tunataka kujua Yesu ni Bwana wa Sabato kivipi. Kwa hivyo tunataka tuangalie haya makundi matatu. Haya, tuendelee. Nipe Isaia 8
Isaia
9 9 14.
8:9-14.
Kwa hivyo tumeona hapa duniani kuna makundi mangapi? Matatu, ambayo ni Uislamu, Sabbath and Sunday. Ah, tuendelee.
Inasema 14. Umefika?
Hakika tu ni vizuri tu, unajua. Pia pengine unaweza penda kuweka mark. Kwanza inafaa uiweke mark, ni nzuri sana.